Hakuna kitu ambacho alisema kuhusiana na afya yake. Mimi nafikiri kila kitu kilikuwa kiko wazi na sisi kama watoto wake tulikuwa tunajua kila kitu. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho hakikuwa kigeni kwa mwanafamilia yoyote. Kwa hiyo hakuna neno ambayo yeye alikuwa anasema labda ku identify kwamba kuna moja mbili tatu na nini, hakuna. Yaani kila mtu alikuwa analijua na lilikuwa liko wazi kwa familia kwamba mzee anaumwa.
Mlimpeleka hospitali?
Yeah. Hospitali alikuwa anakwenda kama ilivyo kawaida kwa mgonjwa yoyote.
Alikuwa anaenda mara kwa mara.
Yeah, alikuwa anaenda mara kwa mara.
Mpaka kifo kinamkuta alikuwepo hospitali au nyumbani?
Amefariki akiwa hospitali. Yeah, alikuwa nyumbani lakini baada ya hali kuwa sio nzuri kidogo mida ya alfajiri ya kuamkia leo tukamwaisha hospitali, lakini ndo bahati mbaya akafariki.
Kwenye saa ngapi?
Kwenye saa 2 asubuhi ndo alifariki.
Mtamkumbuka baba kwa maneno gani hasa au kwa vitu gani ambavyo alikuwa anawaambia nyinyi kama watoto wake?
Ukimzungumzia babangu namzungumzia shujaa wangu, shujaa wa familia. Mimi nafikiri vya kumkumbuka ni vingi sana, siwezi kusema. Yapo.
Na usia gani ambao aliwapa zaidi nyie kama watoto mnasema tutamwenzi baba?
Mimi nafikiri tunarudi tena pale pale kwamba sio lazima aongee, ila muda mwingine unaweza ukawa unaishi na mtu kwa matendo yake. Kama yeye alikuwa anafanya kazi ya kuunganisha familia, kuunganisha ukoo mzima, kwa sababu unajua yeye ndo Samatta aliyekuwa amebaki. Kwa hiyo alikuwa anaunganisha ukoo mzima. Kwa hiyo mnakuwa mnaona vitu vingine kwa vitendo. Kwa hiyo mnaweza mkafata kile ambacho alikuwa anakifanya yeye. Sio lazima aongee, ila kwa vitendo vile alivyokuwa anafanya basi itakuwa hivyo.
Utaratibu wote ambao unaendelea kwa sasa hivi hapa kwa watu ambao wako mbali na hapa na wanatarajia kuja,
Utaratibu wafike tu, kwa sababu msiba uko huku nyumbani kwake. Kwa hiyo kwa kufika ni nyumbani kwake. Wakifika hapa mengine watu watajua hapa.
na taarifa za mazishi?
Mazishi ni kesho jioni. Ya Kibiti, tunampeleka kwao Kibiti.
Kuna mtu ana swali? Asante sana.
Hapo.